Mama Samia hoye! Kwa niaba ya wakina mama, kwa sababu mimi ni mmoja wa mama ambao tuko kwenye hili carpet la One, mimi ni kiongozi wao, lakini tuna imani sana na One. Nimesimama hapa kwa kuwaomba serikali yetu jambo moja tu. Hapa tulipo tuko makundi zaidi ya makundi manne. Kuna walemavu, kuna wazee na kundi la vijana. Kwa siku tunapewa udongo kama gari nne na haitoshi. Mheshimiwa One, ninakuomba kabisa, kwa sababu tuna imani kubwa sana na wewe. Tena tunamshukuru Mungu. Mungu ana makusudi na One. Na tunazidi kukuombea kwa Mungu. Hii kampuni usiiachie. Lakini One, tunakuomba utakapopata nafasi za ajira usiwasahau wamama. Kwa sababu wamama wanateseka sana pamoja na vijana. Mungu akubariki. Viongozi wote waliokuja mahali hapa kututembelea tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Lakini na lingine, kwenye hizi migodi zote hawatoi udongo kwa wakina mama, na wakina mama hatuna pengine pa kwenda, wala hatuwezi kwenda chini, tunasubiria udongo upande ili na sisi tupate chakula cha watoto. Ni One tu ndo ameamua ndo anaowajali wakina mama. Sasa hivi tukiingia geti la Magufuli tunaangalia gari aone kama bado haijapanda, alafu tunaingia tunapanda kabla yeye hajaja. Na One hajawahi kutushusha, anatupandisha mpaka pale tunashuka, alafu anaingia kampuni yake. Jamani, tunaomba serikali yetu utuangalie kabisa, maana na sisi tunamuunga mkono mama yetu Samia pamoja na viongozi wote walioko chini yake. Tunaombeni kabisa migodi zote, Mheshimiwa, tunaomba useme neno moja ili tupate udongo kupitia migodi zote zilizoko ndani ya huu ukuta. Asante.
Haya, fanya kazi hapa kwenye hili mnaita carpet. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tulipoingia hapa kwa mara ya kwanza tulipata shida kidogo, sababu hawa mama na vijana walikuwa wanakuja wanahangaika, wanafanya kwa kuvamia, walikuwa tunafukuzana nao. Lakini mwisho nikakaa na wenzangu nikawaambia sasa lazima sisi nzuri. Na nikawaita baadhi ya wamama niliwafuata mwenyewe huko vichakani, maana walikuwa wanakimbia wengine mpaka wanaumia miguu, wanavunjika.
Kweli.
Basi mwisho tukakubaliana nao vijana wamama kwamba tutawapa udongo, na tukaenda ofisi ya RMO tukawajulisha ile swala. Kweli tume walipokea positive sana, wakatupa ushirikiano, wakawaita hao wamama wakaja wakakaa nao na vijana wakakubaliana, wakaunda vikundi. Kwa sisi ikawa kazi yetu ni kuwaletea udongo, wanagawana kwa vikundi wasigombane. Na imekuwa sasa ni karibia mwezi wa 4 wa 5 wanafanya kwa amani.
Amen.
Mimi ninachoweza kuwaahidi, udongo unapotoka unatoka chini. Ndio sababu hapa mmepata gari 4 kwa siku. Bado tukiongeza shafti nyingine udongo utakapozidi kuongezeka na nyinyi mtapata. Lakini sasa hivi kilichopo kidogo mgawane kidogo kidogo.
Asante baba.
Wakati utafika pia mtapata. Basi mimi nadhani tuendelee kuombeana, kazi iwe nzuri na Mungu awabariki, mfanye kazi zenu kwa amani.
Vijana wetu, baba yetu.
Haya, ndugu wananchi, ngoja niwaambieni. Kwanza, One alishindana na wanaume wengi sana,
Akashindwa.
lakini aliyeshinda kwa sifa.